Wako tuko tayari kukusikiliza. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, naomba na kukushukuru. Amen. Injili ya Yohana sura ya 4, sura ya 9 mstari wa 4. Nitakuomba wakati utakapokuwa unasoma mstari huu taratibu, soma kwa makini sana. Roho Mtakatifu akupe macho ya ndani ili usiyaone maneno haya kuwa ya kawaida, lakini uyaone kuwa maneno ya pekee. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Washarika wanapenda kuona vitu vyao vizuri, kwamba Roho wa Mungu anakaa hapo, anakaa hapo, Roho wa Mungu anakaa hapo. Vitu vizuri namna hii ndio kanisa kuu sasa hivi wanakimbizana kweli, wamepata kiwewe. Wamepata kiwewe, yani karibu wanagongana mle ndani. Wanasema Ipuli, yani ndio wana vitu yani. Mimi nikamwambia nimekuja kushuhudia vitu viko hewani. Tena nikasikia sio hii tu, lakini nasikia kuna YouTube. Bwana, ninyi watu. Kwa sababu yeye creativity na innovation ya kuhubiri injili katika wakati wetu. Ninyi watu, kuna siku mtanunua ndege hatuna habari eh? Naomba sana kwa ajili ya kila mmoja wenu wa usharika huu, ili Mungu awainue kwa viwango vya juu. Ni mwaka ambao tumesema tutoe fursa kwa sharika zetu. Nguvu yetu ni kwenye sharika zetu. Tatuona tukipita sana, miguu yetu itakuwa mingi mingi. Tunahitaji sharika zetu ziwe na nguvu. Tusogee kidogo kwenye kutegemea sadaka. Tuwe na kitu kingine.
Kingine ambacho kitatusaidia kufanya kazi ya Mungu kwa uhuru. Tutakuwa na maduka 104 ambayo ukipiga kwa haraka haraka watu wakilipa kodi kwa mwaka tuna uwezo wa kuingiza shilingi milioni 378. Hiyo si pesa safi hiyo. Pesa safi. Unajua kuna wakati mwingine unachukua hela unanusa hivi, yani unasikia harufu nzuri. Ili tupate nguvu ya kufanya kazi ya Mungu sio kwa kuchechemea. Ndicho tunachosema watu wa Mungu. Na mimi niko bega, sio nyuma. Biashara ya kukaa nyuma ya mtu sijui wacheni. Niko bega bega na wewe na ushirika wako. Tuhakikishe kwamba kuna kitu kinatokea. Hii biashara kwaya inataka kwenda sijui hapo isikize mnaanza kukopa. Oh, changa hiki jambo. Sijui nini. Mpaka sijui mtu anayechangisha apige magoti. Hii biashara imepitwa. Yaani tufike mahali tunasema ule mfuko wetu ule wenye milioni zetu kadhaa, hebu toa kafungu kadogo hapo, wape hawa jamaa hawa waende waendeshe injili. Tufike mahali tuache mambo ya kopo, tutoe tu sadaka sawa, tutoke huko. Na nataka niseme watu wa Mungu, kama ni wakati wa kulala nenda kalale. Na mimi nataka niwakumbushe ninyi akina mama, mnakuwa busy mno. Angalieni, unakwenda kulala saa 7 saa 8, alafu unaamka saa 12, alafu unafikiri unakwenda vizuri. Short of that unaanza kutengeneza shida. Mimi nataka niwaombe akina mama, tumieni saa za mchana kufanya hivyo vitu vyote unavyotaka kufanya. Vyote hivyo unavyotaka kufanya. Ili ikifika, jamani, usiku ni wakati wa kula softi. Vitu laini laini. Vitu soft soft jamani, jioni. Tena sio vyakula sana kwa sababu vitakusumbua, utavimbiwa. Kila wakati chini ya mbingu Mungu ameweka kwa sababu maalum. Ndugu zangu, wakati wa kupumzika ni wakati wa kupumzika. Kuna watu ambao hawana utaratibu wa kupumzika. Unafikiri hizo kazi zitaisha? Hazitaisha. Ndio maana kuna wakati eti mtu anazaliwa, anakuwa, alafu baadaye anakuwa kijana. Kuna watu ambao wanakimbilia kuwa vijana wakati wameshakuwa wazee. Haiwezekani. Jamani, msibabaishe watu bana. Wewe bana, kama umeshazeeka umezeeka tu. Unasikia bwana? Nachotaka nikushauri, piga msosi, matunda kwa wingi, mboga mboga, juisi, sio hizi za kununua dukani, hizi za kutengeneza, maana ndizo zenye maana. Haleluya. Na hiyo inaashiria kwamba kila jambo na wakati wake. Ndugu zangu, naomba tutafakari mambo mawili. Ndugu zangu, mchana ni wakati ambako Mungu ameweka kwa masaa ili mtu aweze kufanya kazi. Na kwa tafsiri hii haishii tu kuwa ni mchana, lakini bila shaka anachosema Yesu, kuna wakati mwafaka wa kufanya kazi. Kuna watu unasikia, mimi nataka nistaafu alafu niende shambani. Hamna, mtu asikudanganye, unastaafu na kufa. Hiyo miaka ya kustaafu ni miaka ambayo huhitaji usumbufu mwingi. Ni miaka ambayo kama umekuwa ukifanya kazi kwa nguvu zako, ni miaka ambayo unahitaji ule. Tena sio ule kwa kufakamia. Ule kwa nidhamu, kwa sababu kila kitu kimeshaanza kuwa sio rafiki. Hujatafuta hela ukiwa na nguvu, ukiwa mzee hautaziona tena. Nataka nikwambie, zitakukimbia hujapata kuona. Na mimi nataka nikusihi mtu wa Mungu, tafuta hela. Wacha kushangaa shangaa huku Tabora, tafuta hela. Watu hawasifiwi kwa kuvaa suti. Sawa, tunaweza kusema umependeza, lakini tunauliza baadaye ana nini? Lakini amevaa suti na ana hela, tunasema lakini huyu ni mtu wa maana. Kwa sababu hata ukimuita Kwenye fundraising ya mtoto ana kitu cha kutolea. Ukimuita kwenye harambee, kama ni mchungaji kama huyu, hakai kuangalia Biblia alafu baadaye anasema unajua mimi nimeshajitoa tu, mimi ni sadaka tosha. Hamna cha sadaka tosha, tunataka hela. Nataka nikusihi mtu wa Mungu, pata muda wa kutosha wa kufanya kitu kitakachokusaidia kesho. Sio unatoka nyumba hii nyumba nyingine, nyumba hii nyumba nyingine, utafikiri unafanya uinjilisti. Hakuna namna ambavyo unaweza kurudisha muda ili uanze mahali ulipokuwa jana, juzi, mwaka uliopita. Ukishapita umepita. Na anataka kusema sio muda tu unapita, hata wewe mwenyewe unapita. Hata ukiangalia ngozi yako unakazana na lotion tu, lakini kwa kweli ukiacha siku moja bila kupaka lotion, habari yako utaiona mwenyewe. Ndugu zangu, leo ukifa tutakumbuka nini hapa Ipuli? Onyesha mabega. Nataka kusema unapotaka kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya sadaka, unafanya kwa namna ambayo si lazima kila mtu ajue. Njoo tengeneza kiti, weka hapo, wewe shida zako. Alafu ataanza kuuliza hii kitu kimeletwa na nani? Wataulizana wiki baada ya wiki mbili, leo anajua kwamba ni Wesley ameleta. Bwana Yesu asifiwe. Wesley ataleta hiki kitu.
Amina.
Ndugu zangu, ninataka niseme Mungu ametuweka ili tuweke alama inayoishi. Leo ni mchana, tuna nguvu, tuna afya. Kuna siku hatuna afya, kuna siku hatuwezi kufanya kitu chochote, kuna siku tutatamani kufanya kwa nguvu zetu zote, lakini uwezo